Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Kama kawaida, naanza na gazeti la Raia Mwema, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia vigogo wafilisi nchi, habari kwa kurasa wa pili katika gazeti hili la Raia Mwema. Wabunge walia ujuma, habari kwa kurasa wa pili katika gazeti hili la Raia Mwema. Askofu Bagonza ibua mazito, habari kwa kurasa wa 4 katika gazeti la Raia Mwema. Jenerali yatajwa urais Chadema, habari kwa kurasa wa 3 katika habari hiyo. Na habari picha kitaonyesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Majira katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club waitaka nafasi ya pili ligi kuu, Azam FC nao hawapoi, habari kwa kurasa 22 katika gazeti hilo la Majira. Uwanja utakavyotumika AFCON kukamilika 2025, habari ukurasa 22. Majira kurasa za mbele ikiwa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2024 wanakwambia shirika FCS lazidi kupata wadhamini wiki ya Azak, habari kwa ukurasa wa 4. Madaktari bingwa wa Samia watibu watu 20,922, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Mpango ataka maeneo yaliyohifadhiwa kulindwa, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la Majira. Mzee wa miaka 65 jela kwa kubaka mwanafunzi, habari kwa ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Majira. Wizara ya Viwanda yataja vipaumbele 6 2024 2025, habari kwa ukurasa wa 4. The Guardian wenyewe kurasa za mbele wanatuambia specialist vest 56 district with gynecology top of visa needs. The news is on page 4. MP catch up on East Africa Logistics Center Equil. The news is on page 2. A treasure snow tie on your SGR Route 5 6 financing. The news is on page 4. Katika michezo na burudani, The Guardian wenyewe wanatuambia hopefully Tabora United resume survival home. The news is on page 22. Dar es Salaam Young Africa chasing record point total against Dodoma Jiji. The news is on page 22. Nipashe wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Raya nataka kubaki Arsenal. Ni golikipa wa klabu ya Arsenal kutoka huko nchini Uingereza. Raya anasema anataka abaki katika klabu yake ya Arsenal The Gunners ambayo imemaliza katika msimu wa 2024 2025 wa ligi kuu nchini Uingereza. Raya amekuwa golikipa mzuri kabisa msimu wa mwaka huu na anataka abaki hapo hapo katika msimu unaokuja katika ligi kuu ya soka ya nchini Uingereza. Dar es Salaam Yanga Afrika ilivyotoa ubingwa 2023 2024, habari iko kurasa wa 22. Viwanja AFCON 2027 kukamilika mwakani, habari iko kurasa wa 22. Nipashe katika kurasa zake za mbele wenyewe wanatuambia baada ya Askofu Flateli wa Katoliki adaiwa kujinyonga, habari kwa kurasa wa jenereta la hospitali la Doda mwaka mzima kwa kukosa lita 15 za dizeli, habari kwa ukurasa wa 4. Raia Mwema wenyewe katika michezo na burudani Jumatano ya tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2024 wenyewe wanatuambia Azam na Simba Sports Club, maswali ya kujiuliza nani anakwenda kukamata nafasi ya pili, huku wote mechi zao za jana walikuwa wamekwisha shinda. Simba Sports Club kaweza kutandika mtu goli 4-1 kwa Azam akishinda goli 2-0. Tanzania leo wenye serikali yaanza mkakati wa kutoa elimu ya fedha, habari iko kurasa wa 4. Daktari Samia Suluhu Hassan shujaa neema ya matibabu, habari iko kurasa wa 4. Kimbunga yali kisha nguvu leo, habari iko kurasa wa 4 katika gazeti. Binti akosa shule kwa ulemavu, haja kubwa kutokea tumboni, habari iko kurasa wa 4 katika gazeti hilo. Huku katika michezo na burudani, Azam yashinda Feitoto akitupia goli lake la 16. Ni klabu ya Azam FC kutoka Chamazi huku ikiwa imeshinda katika game yake iliyotandika JKT, huku Faisal Salum Feitoto akitupia goli lake la 16 katika mbio za kugombania ufungaji bora.
Hawaondoki Simba ya zua nyota wake wasiondoke, akiwemo Ayubu Lakred. Dira yenyewe katika michezo na burudani, Simba Sports Club yaikimbia kaburi Geita, yaichapa bao 4-1 Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni klabu ya Simba Sports Club imeweza kumtandika vilivyo Geita FC katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Fili yawekewa mkataba Amazulu. Ni Fili huyo baada ya kuondoka katika klabu ya Simba Sports Club. Fili sasa anataka kuelekea katika klabu za huko nchini Afrika ya Kusini. Dira wenyewe katika kurasa za mbele Jumatano safi kabisa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2024 wanatuambia vyombo vya habari vyaaswa kufuata maadili. Waziri mkuu avitaka kujiepusha na uchapishaji wa taarifa za uchochezi na uvunjaji wa maadili. Habari kwa ukurasa ni wa pili. Jamii yaonywa utumiaji dawa kiholela. Habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo. Huku shirika la bima China kugharamia reli ya kisasa nchini. Habari kwa ukurasa wa pili. Wa Machinga wenyewe katika sport wenyewe wanatuambia Simba Sports Club Inonga ana mkataba, wanunuzi wajitokeze. Ni Simba Sports Club ikiweka wazi kuwa beki wake Kisiki Inonga Baka ana mkataba na klabu Simba Sports Club, kama unamtaka basi ingia mezani. Mbeya Kwanza kulipa kisasi kwa biashara. Ni Mbeya Kwanza hiyo inataka ilipe kisasi kwa biashara baada ya kutandikwa goli 2-0 katika playoff. Azam FC imeamua yaitaka nafasi ya pili, yaichapa JKT Tanzania goli 2-0. Ni klabu ya Azam wanalambalamba kutoka Chamazi katika mbio za kuwania nafasi ya pili, huku kinara akiwa Dar es Salaam Yanga Afrika kaisha chukua kombe hilo la ligi la NBC Premier League. Azam FC wanaitaka nafasi yao ya pili huku wakiongoza wenyewe katika nafasi hiyo ya pili, na watatu ni Simba Sports Club akizidiwa kwa magoli 4. Wa Machinga wenyewe kurasa zao za mbele wanatoa bajeti ya mkakati viwanda biashara. Habari kwa kurasa wa 4. Majaliwa atoa maagizo kwa mamlaka sekta ya habari nchini. Habari kwa kurasa wa pili. Madaktari bingwa wa Samia wafikia wagonjwa 20,922. Tanzania yetu yenyewe kurasa za mbele wanatuambia Majaliwa, serikali itaendelea kushirikiana na Jumikita. Habari kwa kurasa wa 4. Jamii yatakiwa kuacha matumizi holela ya dawa. Habari kwa kurasa wa pili katika gazeti hilo. Huku katika michezo na burudani, mwanahabari wenyewe anatuambia Simba Sports Club yaipiga Geita Gold Mine 4-1. Kocha mpya ambakiza Mo Salah Liverpool. Ni kocha mpya anaingia katika klabu ya Liverpool ya nchini Uingereza, huku kocha wao mkuu Jurgen Klopp akiondoka msimu huu. Anasema anaenda kumbakiza Mo Salah katika msimu wa mwaka 2024-2025 katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Azam FC kuchukua pointi 3 kwa JKT Tanzania, yashinda goli 2-0 Isamunyo. Habari kwa kurasa ni wa 22. Mwanahabari kurasa zao za mbele wanatuambia Majaliwa ataka semina kwa wanahabari mitandao ya kijamii. Habari kwa kurasa wa pili. Wizara ya Fedha yaanza kutoa elimu ya fedha vijijini awamu ya kwanza. Habari kwa kurasa wa pili. Uelekeo Sport Harmonize kuachia albamu ya Daktari Samia. Habari kwa kurasa 22. TFF ichukue tahadhari fainali ya CRDB FA. Habari kwa kurasa wa 22. Simba Sports Club yaendelea kuinyatia Azam ya bariki safari ya Geita kushuka daraja. Habari yao iko kurasa wa 22. Ni Simba Sports Club baada ya kumtandika vilivyo Azam FC katika mchezo wao uliochezwa jijini Dar es Salaam. Sasa katika nafasi ya pili Simba Sports Club inazidiwa magoli 4 na Azam FC. Uelekeo wenye kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan kuanzisha kongani ya viwanda wilaya 26. Wizara ya Viwanda Biashara yaomba shilingi. Habari yao iko kurasa wa 22. Majaji wataka sheria zizizuie na haki za binadamu. Habari iko kurasa wa pili. Daktari Nchimbi ya kero na tabia za miungu watu. Habari iko kurasa wa 4. Taasisi zote kuhamia Dodoma mwakani. Habari iko kurasa wa 3 katika gazeti hilo. Fursa nyingi sekta ya madini. Habari iko kurasa wa pili katika gazeti hilo. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani na Epoko Simba tumeni hiyo tiketi. Habari iko kurasa wa pili. Aziz Ki amtisha Feitoto. Habari iko kurasa wa 4 katika gazeti hilo.
La Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mwananchi Jumatano safi ya tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2024 unaambiwa Mukandala afichua mapya MV Bukoba, habari iko ukurasa wa pili katika gazeti hilo. Wabunge wakerwa udukuzi akaunti za wafanyabiashara, habari kwa ukurasa wa 3. Kanuni za uchaguzi moto wadau TLC kutua kotini, habari kwa ukurasa wa 4. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Asia SADC Tanzania top trading partners. The news is on page 2. PCCB says investigating debt money allegations. The news is on page 4. Robot ICT Commission always fair of job losers. The news is on page 2. Katika michezo na burudani, JKU yaimarisha kileleni ligi kuu huko Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 22. Majestic mpya ya waibua wadau wa sanaa, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Leo, Othman yashuhudia asa za mabadiliko tabia nchi, habari kwa ukurasa ni wa pili. Wawakilishi wapitisha bajeti Wizara ya Katiba, habari kwa ukurasa wa pili. Zuma ana sifa ya kugombea uchaguzi mahakamani, habari kwa ukurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2024, Jumatano safi kabisa. Ukiwa umepata kurasa zote za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa, unachotakiwa ni neno zuri limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kulibonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.